Huu ndio mwezi ule wa ukame zaidi, na mwezi ujao kabla ya mvua imebakisha wiki mbili tatu hivyo, lakini kwa sasa tuna mahindi tunaendelea kuvuna, tuna ingine ambaye itavunwa hata mwezi wa 11, ingine mwezi wa 12, na pia tunapanda mazao mengine mbalimbali ambayo ni kama sasa tumepanda arrowroot nduma, ambayo arrowroot ilijulikana ni mmea wa sehemu zilizo chemichemi, lakini hiyo ni kwa sababu watu hawakufanya utafiti kamili. Ukweli ni kwamba nduma arrowroot inaweza kufanya mahali popote kama hapa, kwa sababu tumekuwa tukivuna na mwaka throughout the year. Yes. Hii ni aina ya mboga inaitwa Chinese cabbage. Na hii iko na nutrients za kuliko spinach na inafanya vizuri katika haya mazingira. It grows very fast na inazaa mazao mengi. So here tunatumia one of the technology zile ziko hapa, ambazo moja ni the moist garden, na pia tumetumia kwa aquaponics, pia inafanya vizuri. Tumeitumia katika hydroponics, inafanya vizuri. So hii technology tunaona inaweza kufeed na familia kubwa, unaweza kufeed na hata watu wengi in a small place, because with this moist garden now the temperature is the same juu au chini, so you can have as many stairs as possible depending on what kind of crop you are planting.